Wa min al-a'mali al-'azima, na miongoni mwa amali ambazo zilizokuwa bora na tukufu, allati tuadda fiha, ambazo zinatekelezwa ndani ya siku 10 hizo, asiyamu, ni ibada ya kufunga. Mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anapotujalia mwezi wa Dhulhijja ukaandama, tunatakiwa kama tarehe 1 ni Jumatatu tuamkie na ibada ya kufunga. Hii ni sunna, haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa khasatan siyamu yaumi Arafata, na hasa vile vile tusiache swaumu ya siku ya Arafa, siku ya 9 katika huu mwezi wa 12, katika huu mwezi wa Dhilhijja, unatakiwa usiache siku ya Arafa kufunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, siyamu yaumi Arafata, kufunga siku ya Arafa au funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah jalla fi ula, ni imani yangu kwa Allah jalla fi ula, an yukaffira sanata allati qablahu, kufuta dhambi za mwaka uliokuwa kabla, wa sanatu allati ba'dahu, na mwaka ambao unaokuja baada yake. Hiyo ni miaka miwili, Sheikh. Leo ni nani ambaye hataki kufutiwa dhambi zake? Leo ni nani ambaye hana madhambi amama Allah? Kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Lau mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuweka TV katika mwili wa kila mmoja tuyaone madhambi ambayo watu wanayoyafanya, wallahi watu wengekimbiana ndani ya ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Kuna madhambi ambayo ni asiri, na haya madhambi ndiyo ambayo yatakwenda kuwachoma watu wengi sana. Sasa hii ni fursa, hii ni nafasi, hii ni golden chance. Mimi na wewe tunatakiwa tuitumie. Lau Allah jalla fi ulah akatuwafikisha tukaweza kuingia mwezi huu wa 12, basi tarehe 1 mimi na wewe tunatakiwa tuanze kufunga. Na ikifika siku ya 9, hiyo ndiyo siku ambayo ni muhimu zaidi, siku ya Arafa, tunatakiwa tuifunge. Kwa nini? Kwa sababu ya kusamehewa dhambi za miaka miwili. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1162.